Nataka nikukumbushe kwa maandiko matakatifu kwamba fungu la kumi halikuanza kipindi cha sheria za Musa, lilianza kabla ya kuwepo sheria za nani? Za Musa, kabla ya kuwepo Torati. Maana yake swala la fungu la kumi linakwenda pamoja na imani, haliendi pamoja na sheria. Naeleweka jamani? Hata kama ni jambo la kisheria kwamba unatakiwa ni sharti tisa ya kwako, moja ya Mungu, ni kama sheria, lakini asili yake halikuanza kwa sheria, lilianza kwa imani. Na kama sisi ni Wakristo tunaoishi kwa imani, basi fungu la kumi linatuhusu moja kwa moja, kwa sababu linahusisha imani zetu kwa Mungu. Kama sisi ni Wakristo, basi tunamwamini Mungu, na Biblia inatuambia, Paulo anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa kama mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake fungu la kumi linakwenda na wenye imani. Naomba tusome kidogo maandiko matakatifu. Kwanza tusome katika kitabu cha Kumbukumbu cha Mwanzo, Mwanzo 14 mstari wa 20. Anasema Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Shika sana hiyo. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. 21. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sisi ni Wakristo tunaoishi kwa imani, basi fungu la kumi linatuhusu moja kwa moja.
Katika mambo mengi tuliyojifunza kwenye fungu la kumi, tumefundishwa kwamba fungu la kumi ni sadaka inayohusu kumpa Mungu sehemu yake ya kumi, yaani katika mali ulizonazo, fedha ulizonazo, sehemu ya kumi ya chochote ulichonacho kinafanyika kuwa cha Mungu. Lakini mbali na hapo, tumeonyeshwa faida za hiyo sadaka ya fungu la kumi. Kwa hiyo ambacho ningelipenda Wakristo wakishike, Wakristo wenzangu, ni kuzijua zile faida za fungu la kumi, na hata kama bado hujaelewa nini maana ya fungu la kumi, lakini nenda kwenye upande wa kuzizingatia faida zinazotokana na fungu la kumi ama sadaka ya zaka. Hiyo iwe ni sababu ya kukushawishi wewe kumtolea Mungu hiyo sadaka ya fungu la kumi.
Faida mojawapo ambayo tumeiona kwa haraka ni kwamba Mungu anamkemea yule alaye. Ehe, Mungu anamkemea yule alaye. Lakini pili, tunajifunza kwamba inatusaidia kutusababishia uchaji mbele za Mungu. Ni mambo ambayo tumejifunza kutoka katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14, lakini pia Kumbukumbu la Torati 18 ambapo tumeona Mungu mwenyewe akizungumza kwa habari ya kuwabarikia watu wake kwenye hivyo vitabu nilivyovisema. Kwa hiyo jambo la msingi na la maana la kulijua ni namna gani tunaweza kufaidika kwa kumtolea Mungu fungu la kumi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mwatwebe,
Kuhusiana na somo la leo la zaka, ninapenda kuwashauri na kuwashawishi Wakristo wengine wote wapende kumtolea Mungu fungu la kumi. Kitu ambacho ninatoka nacho na nilichojifunza zaidi ni kumtolea Mungu zaka. Kwa hiyo na mimi nimetoka na hicho kitu, nitatoa zaka kwa uaminifu, nitamtolea Mungu wangu fungu la kumi hilo.
Usharika wa KKKT Tunduma, Dayosisi ya Konde. Katika somo ya leo tumejifunza kwa ajili ya kumtolea Bwana fungu la kumi, na sote tunajua, pengine wengine hawakuwa hawajui kwamba fungu la kumi ni asilimia ya mapato yale ambayo ukipata shilingi 10,000 basi fungu la kumi la Mungu ni shilingi 1,000, na ukipata shilingi 100,000 fungu la kumi ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tunahimiza washarika na Wakristo mbalimbali kwa ajili ya kumtolea Mungu fungu la kumi kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu 28 mstari wa 8, anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala lako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.